Dulaatit kusaanyiya gara dulaata jirti. Shahaadaan dulaatum kas jirti, soomniin dulaatum kas jira, zakkaan dulaatum kas jirti, ijaan dulaatum kas jirti.
Na utaona kwa swala pia saumu iko ndani ya swala, ukila ndani ya swala, swala ni batil. Kwa hivyo kila ukiwa umefunga saumu ni batil. Kwa hivyo umeingia katika swala ufai kula, na ukifunga pia ufai kula.
Amta wanini ya mfano ni sooma taani dulaat kas jirti, waa dulaat kas jira dandeetee woo nyaattu ya soom qabda. Malat soomiitine dandeetee woo nyaattu ya duubi nama lamaan koo haa wal dhufee duubni soomni dulaat kas jira iyyuu waatiin kas dulaat kas nyaat adulaan sirra cafe.
Na katika swala pia kuna shahada katika tahiyatu. Tahiyatu kama sema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo pia ni nguzo ya kwanza Uislamu ni shahada, na shahada iko ndani ya swala.
Dulaat kasinne shahaadan kas jirtiya mala tayyaatu wakaatiin ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna sayyidina Muhammad rasulullah amal sun tiyaari shahaadan tuunine shahaadan tuun ta dubbeten dulaatum kas jirti dulaat kas dubbete duub tanaf kas jirtiya.
Maana hata mtu akitoka katika Uislamu akiswali atakuwa sharudi automatic tu, vile kwa amepiga shahada ndani ya swala.
Waatiin shahaadaa sun kas maqaloot wa dursaan ka sabaate baa kasit jeebite islaamu sababumaan tiyaarii dulaat kas jirti yoo shahaada.
Na kama ni haji, swala kijikibla kimeelekea Alkaaba, na kwenye Alkaaba ndio kwenye haji.
Amta mfano hajji ya waniniya qiblan tun eesit fuul jeefete ya hija ya baitil harami na gar hajji ya sunneni nguzoon shanansaa kana ka dulaatirra fedhe.
Na kama ni zaka, sadaka, Mtume asema mtu kama hana zaka na sadaka amswalie Mtume, na katika swala pia amswalie katika tahiyatu.
Namni katika zakkaanni waniniya nabii sallallahu alaihi wasallam woyya namni kar baafetin kam kayin sadaka baafetin kam na nabiya sallifu ya nabiya sallininen dulaatum kas jirtiya.
Kwa hivyo na ile swala ndio nguzo kubwa, zile nyingine ndio nguzo nne zile, lakini zote ndio kusimamisha swala, na ndio kitu cha mwanzo utakacho kuhesabiwa siku ya Kiyama. Awalu ma yuhasabu bil abdi yawm al-qiyama sala.
Nguzoon kullin arbaan kun adiidum jiraatu ammoo kullin gara dulaata kas jira yaa. Kullin isa gara dulaata kas jira yaa. Duub wantin dursaa ta'e gare amala rabbiin hisaabineni dulaata tanaaf akkas ta'a.
Kwa hivyo swala na kila kitu tukitaka basi tuswali, tukitaka jambo lote tuswali.
Won walba won ufeen hadulennu won walba tan ufeen yotte mal nu dulennu ittiin dargenna.
Nabii Zakaria alipotaka mtoto aliswali akaomba Mungu, Mungu akampa mtoto.
Nabi Zakariyaan malinin ilmaan fedhe hin dulete yaa dulete waa kadhete ilmaan kadhennaan rabbiin it kanne yaa.
Na aliomba mtoto na yeye ambaye kwamba shapita miaka ya kuzaa. Nabii Zakaria akiomba mtoto ana miaka 120,
Nabi Zakariyaan waqtiin ilmaan it kadhete gandi baay'ilamaanii qabaay waqti sunne bayaa ilmaan dhalaati dabreya ammoo dulete kadhennaan rabbiin it kanne ilmaan kun.
na mke wake alikuwa na miaka 100
Niitiinneen gandi dhibbatiya.
na akaweza kupata mtoto. Sasa huyo ambaye kwamba alikuwa hazai na shafika miaka kutozaa, lakini kwa sababu ya swala akapata mtoto.
Laani nama sun dursaani nama dhalumuya gannana dabarte ammoo ho kwa ajili dulaatatii fi bare amine ilmaan dargette dhalteya. Niitiin gandi dhibbati kun gandi dhibba lamaani.
Na pia Mwenyezi Mungu ametuambia sisi tuna matatizo ya riziki, yani riziki imekuwa ngumu kwetu sisi, shida zimekuwa nyingi. Je, suluhisho ni kufanya nini? Basi mwangalie Mwenyezi Mungu amesema nini.
Amtan wonnu ennu shiidan dibetee lafir qabete matatizoon dibetee laf qabeteenna. Amtan matatizo tan yoo shida tan wontin baa suluhisho maanii waan Quraan kas maan jedhe.
Utaona Mwenyezi Mungu asema waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe watu wako kuswali na wasubirishe katika swala.
Rabbiin Quraan kas wani ni jedhe innama kan kee dulaatii tamri sedhe na aminne it omsisii sedhe waan akka dubbiin sun hin gummo.
La nasaluka rizqa, yani hatukuulizi wewe bali hatukuombe wewe riziki, nahnu narzuquk, sisi tutakuruzuku. Yani ukitaka riziki basi wewe ni uswali utapata riziki, na kinyume chake utaka ukose riziki basi wewe usiswali.
Amta maayee aya dubbii sun inni wani ni yaa rabbiini riskii hin kadhetin jedhe nuyyuu siit kennina. Waati riskii dhabaati beet hin duletin jedhe hin dhabda. Mala dammoo duleet riskiyyuu waan kaleessa hadi fuudhe hayyuun kadhetin yaan siit kenna.
Wala aqibatu littaqwa, na mwisho mzuri ni wale wachaji Mungu. Kwa hivyo wachaji Mungu ndio wenye kuswali, na wenye kuswali ndio wana mwisho mzuri.
Na misho dansaanen dadag waaq sodaatiti jedhe. Dag waaq sodaatinen dag duletu jedhe. Dag duletinen dad egere khaatima dansa duduutinen tana misho dansa.
Na Mtume swalla salam kana idha hasabahu amrun hara ila salat, Mtume akipata matatizo yote anakwenda kuswali, akiswali yale matatizo yake yanaondoka.
Nabiin sallallahu alaihi wasallam waqti bere matatizoon qabeteet dulaati tuttaalee dhaqee duletaa wayin dulete raawwate matatizo san tuna balleette.
Na Mtume akisikia dhiki alikuwa akimwambia Sayyidina Bilal, Sayyidina Bilal katika mtu wa Ethiopia wa Afrika, akamwambia arihna ya Bilal, yani tufurahishe ama tupumbaze e Bilal. Kwa hivyo dhiki za Mtume akimwambia Bilal atupumbaze, ili Bilal adhini waswali ili apate mapumbazo. Kwa hivyo ukiwa na dhiki ni kukimbia ndani ya swala.
Nabiin sallallahu alaihi wasallam saa guddaa wadii qabateet Bilaal waamaya Bilaalinen innamum warri Itoophiyaati jedhe. Isi Afrikum tana duub waamee wani jedhuuni Bilaal menu gammachiisii yaani nu istareeshi inamaa namaan aadimii miskiitti dhiyaana dulaata yaa wan nu gammachiisu duub mal isen dulaati dhiyaaten ziikin tun hin balleetti.
Ndio Mwenyezi Mungu tukasomewa na khatibu, wastainu bisabri wassalah wa inna la kabiratun illa alal khashin, yani takeni msaada kwa Mungu kwa kusubiri na kuswali. Hakika hiyo swala ndio kitu kikubwa sana. Yani swala innaha la kabira, kusema innahuma, yani ile swala ndio kubwa, isipokuwa wachaji Mungu swala huwa si. Kuna watu ambao kwamba wanaona uzito kuswali, lakini wale wachaji Mungu waonaona ni sahali kuswali, kabira tu illa alal khashin. Kwa hivyo ila al khashin kinyume cha kabira maana ni swaghira, ni ndogo. Yani wale wenye hamu ya swala wanaona swala ndogo, lakini kuna wengine wanaona swala ni mzito.
Rabbiin wani ni jedhe qarqaartii kadhadhaale hoodaaf subraaf iyo dulaata. Ammoo as garas wani ni jedhe ammoo dulaatitti guddiyoo are won guddiyoo jabdu are dulaanin won ulfaatu jabdu dulaatin illa dag waaq sodaatu laki dag waaq sodaatu hanfalleya ammoo nam kuni dulaanin won ulfaatu.
Yani nyoyo zao zamuogopa Mwenyezi Mungu na zina khushui kwa sababu ya kuswali.
Onnit ishiyaa waaq sodaatti na amineni laafin qabdiye sababu maaniin duletti sababu dulaatati.
Walahdu bainana wa bainahum salat, tofauti ya Muislamu na sio kwa Muislamu ni swali. Kila mwenye kuswali ni Muislamu na kila ambaye kwamba sio swali si Muislamu, hata kama amezaliwa katika Uislamu, hata kama ni jina la Kiislamu, madamu huswali wewe si Muislamu. Ukitaka kuwa Muislamu ni uswali, ukitaka usiwe Muislamu basi usiswali.
Ahadin beeyna ta'e nabiyyoo beeyna dagtuuni takafiriya dulaata jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Duub malatin islaamun feet duledhiya malat islaamun hin feenine dulaat lakkisa kwamba malatin hin duleen hatta wa islaamune kasit dhalette atin islaamu ammoo.
Na hapa tumeambiwa na khatibu kwa kuwa tuamrishe watoto wetu kuswali wakiwa na miaka 7. Je, tulize tumeamrisha watoto wetu kuswali miaka 7? Wamekuja msikitini kuanzia miaka 7, tuamrishe kuswali, tuamshe alfajiri waswali vipindi vyote. Sasa kila mzazi ajiulize, je, mtoto wake yuko hapa msikitini? Na hiyo miaka 7 ndio kata nyuma, lakini sasa hata miaka 3 mtoto mwamrishe kuswali. Sababu watoto wa sasa ni .com, yani wana akili hata kushinda wewe baba. Watu wa zamani kidogo akili zao zilikuwa ni ngumu ngumu, ndio kwamba miaka 7, lakini sisi miaka 5. Mbona Nasa umpeleke miaka 7, unampeleka mwaka moja unusu? Anashika ABC na yeye mwaka moja unusu. Swala ndio miaka 7, kumbe miaka moja unusu akienda Nasa anaenda msikitini kabisa.
Amta reefu ta won nuti jedhen ilmaan keessan dulaatii tamrishaadhanii amtan nu kullina of gaafennu jedhe ilmaan keen dulaatum tamrishina dulaatunum duletti ilmaan kee waqtii walba it kaafnee bakka salaatiyaas bakka ishaas bakka waqtii walba it kaafnee dandeenyee num duletti nanu kullina wal gaafennu jedhe of gaafennu nan wal kwamba ilmaan keen ittum amrishina na ilmaan amtanaanen .com baane nu yaani innama amtanati jedhen hatta abbaanne siika abbaanne ishin uf beekti jedhe. Ammoo amtan dunga wonni ishin nuti jettu ilmaan tokkee hagan tokko mal ishin gan tokkeet beena naasar geessa ABC bareettu isi. Kwa hivyo malkaata dhaabii geesiya amta hatta dulaatine malumsuuta dhaabii itdaaniya malumsuuta dhaabii geesiya sababu malkuun hamal si dabarte.
Na saumu pia ni hivyo hivyo, kifikia miaka 7 pia mwamshe kufunga na umraghibishe, umpe zawadi ya kifunga. Bila shaka yule mtoto atakuwa na moyo wa kufunga au moyo wa kuswali.
Anta soomine wo ishin geete gan torbita dhaabii amri ishii hidheettuuni amina mal ishin hiitinneni zawadi it kanne abbaan akki ishin zaidi gammadde hujituun zaidi fudhette zaidi hiit soomtuun.
Je, utamzoesha vipi swala? Sampuli mbili. Alfajiri utamwamsha na ukija msikitini utamshika mkono uje naye. Hiyo ndio njia Sio kwamba swali swali, ile kushika mkono na ile kuamsha swali basi bora, lakini muhimu na wewe waswali, sio amsha mtoto swali kumbe mwenyewe huswali.
Amtan naadir kun lama taatiin dandeettee ittamrishituun yaa malatin ilmaan kan kee salaatii fuudhii harka bi ijeemini bakka miskiitti yankoyya. Amma malatin dulee dhetteeni maddiya jeemtii taane harka bi barsiisan ishee bakka fuudhii miskiitti yankoyyi waliin dulee dhaya.
Na akifika miaka 10 kama tulivyoambiwa na khatibu, ikiwa swali kufika miaka 10 ataka umpige, lakini umpige kwa uhafifu, usimpige kama alivyotuambia khatibu, ukamvunja mifupa ama ukamkata nyama ukamtoa damu, ukampiga mtoto kama unavyopiga ng'ombe. Sivyo hivyo, utammaliza yule mtoto. Si mwili wa ng'ombe, si mwili wa mtoto, eh?
Gan 10 wayishin geetine katibuun reefu nuti yet itti dhaana jedhe, ammoo dhaanii sun dhaantee bakka atiin caccabsitee lafee cabsitee au fooninne tarsaaftee dhiig buuftumwe. Dhaanish kiyaasiya dhaana ilmaaniif horiin dhaanish horiyaa ilmaan dhaanina ilmaanii mana kee gogee akkasii hin qabdu gogaa akka horiyaa sun qabdu.
Na moja kumchunga mtoto ni usimpige katika kichwa, hichi kichwa kiwe salama, siweze kupiga makofi, upige vibao mpaka hiyo itakuwa wewe umehalifu ile sheria. Wala hiyo sio ndio hatua ya mwanzo, hiyo ndio hatua ya mwisho.
Ishini amine wanni niyya wo dhaanicha kaatinne ilmaan mataan dhaaniyya gar mataan kodhine koofii dhoottee macaloottee ishin sun katika sheria akkas hin jirtu yaa. Na wo ishin itaatinne hamaayyee taatu.
Ndio utaona Qur'an imeamba waamur ahlaka bisalat, kwa wadrib ahlaka bisalat, waamur, waamrishe. Waamrishe watu wako waswali. Ukwamba piga watu kwa sababu ya swala, amrisha. Kuamrisha mbali na kupiga ni kupiga hakufai kitu, hakuongozi. Kupiga mfanya mtoto akawa sugu, kama mtoto hata hatambui tena zile mbati. Kupiga sana atapiga makelele, lakini akiondoka patacheka kwa sababu shazoea mwili ushakuwa mwili wa punda. Punda umeona basi unapopigwa kwa sababu kutandikwa sana, eh? Mara nyingine watoto wao wanatandika hata ni ajabu. Akia hasira za kuchungana kwa kuja kumalizia watoto huko.
Ilmaan kan kee mal dhaantinneni dhaanicha hamaan dhaaniniyya. Dhaanicha gagarii dhaantee hin jedhine dhaanich kiyaasiya dhaanii dhaanicha akka harreeyaan dhaaniyya akka harreeyaa faa yani akka horiyaa zaidii dhaantee hi ugin jedhi ilmaan kan kee ilmaan dallansuu ittiin baafetini ilmaan dhaaniche dhaanichi nata dhagar kun ilmaan midhaasu ilmaan zaidii akka yoo fedhe. Ama uletti nata dhagar sun wo killa siku ati dhaantuunine nafni barete malkuuni wawwaatiya mala dhaansuu harka qab ala ala waytee wawwaatiya mala galla kiftinne kofoltee jeemtiye baa baretteya ilmaan kun akka mfano harreeyatiya harreen wodhaanenne oon jettu kawaida isheen mijeemti duuba ilmaan mishoo akkas taate dhaanichi woo midhaasu ittamrisha colleen ittamrisha.
Kwa hivyo katika mtoto ataka mambo mawili, atarghib wa tarhib. Yaani umbembeleze, umwambie maneno mazuri katika swala na umtishe kama haswali, mtishe, simpige. Yaani katika targhib na tarhib. Yaani ukiswali utapata hivi, ukiswali utapata pepo, ukiswali utakuwa hivi. Yaani mbembeleze na umtishe, usiposwali kuna moto, usiposwali kuna hivi, kuna adhabu, yani kitu kama hivyo. So usiposwali utakupiga wewe, utakuumiza wewe. Sasa atakuwa aswali kuogopa kupigwa, aswali kwa sababu ni swala.
Haya ilmaan mal dhaanteenne wani niyya ilmaan beeyna wan lama dhaanaya haa ilmaan wan lama ittu gaye yani it bembeleza ya ilmaan yani it sobaa dulaa sun it sobaa soban dulechiisa barbaada mal ishin hin dulenine tiishay ammoo dhaanina tiishaatiin maan ta dursaa bembelezaatiin jannaat jira wan dansa dargetanii wo duleten akkana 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 tana feesisiya ilmaan hajeelatu wo ishin hin dhageenine tiishiya tiishaatiin maan ibiddi jira borsii gobaa akkan si uga akkan si uga bor adaab akkana dargeta fuul waaqa akkana jedhaniini sunis sodaachisa barbaadanii wan lamaan ta'e tumiyee beeyna wan lamaan ta'e.
Tukimalizia tupige mifano miwili ya swala kumwamrisha mke na watoto. Kuna bwana mmoja, mama na baba na mama walikuwa na watoto. Sasa yule mama wakawa usiku hawana chakula, wale watoto wakalala, ile magharibi isha kuna chakula, wakalala na njaa. Lakini yule mama akapiga fikra, akaambia watoto kabla hajalala afadhali waswali shai kisha ndo walale. Basi akawaamsha watoto wake wote, swalini shai, kusadikisha aya ya Mwenyezi Mungu ya riziki.
Kisa waan hin kasabooni kiisa tokkodha kiisan nam tokkit niitii qaba niitii isatiin ilmaan qabdi sagaleen hin jirtu yaa duub waqtii halkanii geette tabultu hageennan mal isaan sila hin rafen jedhen haatiin qabla ijoolleen tun hin rafin Mee ijoollee tan kaasii dursa ishiyaan rafin adulettu kaa isha duledhaateeni. Mal ijoolleen tun dulette raawwat maan sadiqisha isha yaani dhugoomsa aya tuunitidha. Rabbiin duledhaa riskii ani kadhidhaa hayyuu seet kanna. Duub duledhaa rafa jetteeni ilmaan kun dulettee raawwannan akkasin rafte.
Sasa akainuka akaswali. Baada ya swala wakimaliza tu muda wa mlango wabishwa, wakibishwa yule mama akifungua aona watu wamebeba masinia masahani ya vyakula vyote wameleta pale kwa baraka ya swala.
Ilmaan kun mal ishin dulettee raawwatte sila hin rafti jedhen milaangoo goongaati dhageettee haati. Milaangoo tun mal ishin dhette ban sagalee kudhoo duuniyaa sahaaniyaan guuranii ittiin dhufanii sagalee duuniyaa musiimaa ittiin dhufanii ilmaan kun eegiyan sagalee dargettee nyaattee quufan rafteeya. Baraka dulaata kuni.
Sasa yule mama akamzolea mwenye sinia, mbona umeleta chakula hapa nyumbani? Hakuna maulidi, hakuna hafla, hakuna idi, kwa sababu gani? Akamwambia nimepawa na mfalme nilete hapa.
Haattuun hin gaafette abbaa dhufeen kan maani sagalee maaf nu dhufta mooliin hin jiru shereewwan yoyyooteen hin jirtu ta sagalee dhaaben eebbiti hin jirtu maani sagalee tan fuutee nu dhufa ani wan an mfalmee tan amrishe sagalee tan fuudhi itti geessana jedhe.
Ndio la nasaluka rizqa nahnu narzuquk, tusiulize riziki. Akauliza kwa sababu, anasema mfalme alipata mgeni, ule mgeni kumbe akimwangalia ule mgeni akamwambia chakula mimi siwezi kula. Basi mfalme akamwambia mfanyikazi, mwangalie mtu maskini nani? Kwa hivyo mimi kaona hapa katika mtaa huu kuna maskini isipokuwa nyinyi, akawa ndio nimeletea kwa ile baraka ya swala.
Mfalmeen kun keessummaatti itti dhufeera. Keessummaan itti dhufnaanneni mal keessummaan itti dhuftine sagalee tan dursa keessumma suni dhaabeera. Sagalee buqifnaafine keessummaan tun alhamdulillah nu haquufne sagalee nyaannu jettan aya luka innamaa wafanyikazi isatiin wanni jedheeni aya luka mee miskiinii ilaala sagalee tan miskiiniit geessa. Ijjennee ilaallee namni kun maa jedheen ka sagalee dhufe sagalee tan ijjennee na miskiinii isen lakkisi namni dhibin hin jiru enne tanaaf isanii dhufneeni duub baraka dulaat kuniti.
Hiyo ya kwanza. Na ya pili, kulikuwa na mume na mke. Yule mke alikuwa haswali. Haswali mume akataka mke wake aswali. Unajua mke huwezi kumpiga wala huwezi kumwambia. Akamwambia mke wangu, kila ukiswali kila siku nitakupa pesa mimi. Kila siku ukiswali utapata shilingi 50. Swala tano, kila swala shilingi 10. Kwa hivyo swali mke wangu nikupe pesa. Yaani akafanya targhib. Ule mke akaanza kuswali.
Aya kisan lammeessan neoni dhiirsumaaf niitiya. Namni nin duleta dhiitiin hin dulettuya. Amma mali ishin hin dulen nam kun akka jete raawwannan dhaanichi nan hiito wana deen isin dhaanen. Duub akka jete ilaalennani hiitaatu niitii tammaan dirbutuun ta bembelezaatiin ittumiyee dhufii jedhe. Nadheen woo duledhii dulaa shanaan. Ma killa dulettine shilingi sit kannaa deeni shilingi 50. Shilingi 50 killa dulaat shilingi 10 sit kanna duledhe deeni nadhiitiin tuun akkanan duletteya. Shilingi kun.
Kwa hivyo akaswali yule mwanamke, mke yule akaswali siku 15. Alipofika siku 15 akamwambia mume wake anipe nusu ya mshahara wa kuswali. Si mshahara wa kazi, mshahara wa kuswali. Maana apata 1500 hapo eh. Mshahara wa kuswali hiyo pia hiyo.
Mal ishini dulette dulette bultoo 15 dulette raawwatine niitiin tun won ishee etteen ayya luka nuusu mushaara kiyya aan kan etteeniya. Nuusu mushaara ishee shilingi 1500tiya. Malkan it kaneniya manake amta mushaara kaleesi sitti siit kannaadheeni.
Ule mume akamwambia, mke wangu umezidi, swala ya Mungu kulipe mimi, Mungu ndiye atakulipa.
Nam kun inni wanni jedheen nadheentii amta ziidite jedheeniya dulaatu waaqaa siliiphaa dheeniya abban siliiphu waaqaa dheeniya inni nena ruukamta. Dulaan ishiin duleet fedha.
Ule mwanamke akamwambia, wewe nakujua ni mrongo wewe, huna ukweli, maana urongo wako ni mwingi, unidanganya.
Niitiin tun wanni ishee jetteen ani si beekayyuu jetteen ati dhareessa. Atiin an sobdee.
Basi akamwambia, kwa sababu hivyo mimi nilikujua, nimeswali siku 15 sikutawadha hata siku moja na mimi.
Aannan ishitan beeka sitiya dhareessa dhareessa si beeka bultoo 15 taan dule suyyuu takkaan weessenne anni akkana ture.
Yaani ndio amemtia adabu yule mume wake. Kwa hivyo sasa hivi sisi tumekuja hapa na mashtaka mengi bwana, tuombe mvua, tuombe mvua. Kweli tumekuja na ustadhi wetu hapa atatuambia tusome dua gani ili tupate mvua. Lakini tukitaka mvua ni mambo mawili tutapata mvua. Istighfar, tuleteni tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza. La pili, tupangeni tufanyeni salatu istisqa, swala ya kuomba mvua. Angalia, tukitaka mvua tuswali pia.
Tukitaka mvua tuswali, tukitaka mvua tulete istighfar. Hizo ndo dawa mbili za mvua pamoja na sadaka na tauba.
Bareedan mal nu dhufnine mashtaka guddaa argine oo nu akkama bon qabna bokkee nuu kadhedha, bokkee nuu kadhedha jedhanii, ammoo bokkeni wallamaa wallamitti bokkee gaafi isanii dhufaanii bokkee an dhargettanii istighfaar jabeessa ata dursa. Tuun salaatul istisqaa'i duledha gaaf kun nu Sayyid Muhsin waamne dulen kun akkas duledha, wallamaan suutti bokkee isanii dhufaanii wallamaan sun jabeessa. Ammoo qaallish kenna waliin jirra, qaallish kenna du'a nuti pangabaadha armaanne du'a kadhennaa.
Kwa hivyo inshallah haya ndo kwa uchache tumezungumza kulingana na wakati, na tunajua mna mashughuli mna nini, lakini tumeona tuje na message hii, na tumekuja pia kama ulivyoambiwa kwa kuwa inshallah tuna ziara, wengine shakuja Mambrui wiki hii inakuja Alhamisi na Ijumaa, inshallah tutakuwa na ziara ya Ustadh Muhammad ambaye Mungu alimwafikia amekuja huku. Kwa hiyo na sisi pia tumefuata zenyewe zake, tumekuja sehemu kama hizi. Kwa hivyo Alhamisi ndio ziara yake na Ijumaa ndio ziara ya baba yake Sharif Said. Kwa hivyo haya ndio machache, inshallah na ustadhi atatuambia tusome dua gani ili mvua ije iwe mvua ya kheri na baraka.
Nunne namtana on nu dhufneen akreefu iseetti himeni nu ziyaaraaf dhufne, ziyaara kaalij kenna Sayyid Muhammadi Alamisiya tajaarf abbaanneni Sharif Said yannen Jumaaya dub ziyaara suniif dhufne. Dub inshallah namnin achi jem ziyaara su hadarge. Dub inshallah ziyaara suniif dhufne. Dub ammoo zaidi kaalichin du'a soomen isitu nutti himaa akkan jedhee arma keessa fedhe.
Kwa hiyo ni bahati yetu sisi kuswali hapa na nyinyi bahati yetu pia kutoka njiani kila mahali, hasa kule kila mahali swalini Juma hapa au kwa Idi pia tuswali hapa, lakini si mwanzo tutaswali Juma kisha tuswali Idi mwanzo. Ndio tuje hapa.
Nu kila dirbuta nu dhufna walba jumaas duledha, dirbu kullin jumaas duledha, amma nunne nak nu baange jumaas dulenne dub reefu iddi dulenna akkas walii jenne achi gachachaane.
Ndio sunna.
Aye, dursa juma dulenne maayyee iddini sunna iddit gachachaana duuba akkas.
Sasa nasemaje? Dua gani ili tupate mvua kwa haraka inshallah.
Dursa guyyaa wan suulaan dursa wan suulaan
Kwanza la.
طيب.
عليه وسلم.
على محمد
صلى الله عليه وسلم.
على محمد
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه.
الصلاة والسلام على خير خلق الله.
يا كبيرا كل شيء سيد سوء.
إله إلا الله محمد رسول.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله مفتاح
جنة محمد رسول الله مفتاح جنة محمد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله هو خير
خلق الله. محمد رسول الله هو خير
خلق الله. محمد رسول
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله هو خير خلق الله. محمد رسول الله هو خير خلق الله. محمد رسول
الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله هو نور
عرش الله. محمد رسول الله هو نور عرش الله.
محمد
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله هو نور عرش الله.
محمد رسول الله هو نور
عرش الله. محمد رسول
الله. الهادي إلى خير منهج محمد الهادي إلى خير منهج سراج الهدى معي بنور
مشعشع، سراج الهدى معي بنور
مشعشع، سراج الهدى.
محمد الهادي إلى خير منهج، محمد الهادي إلى خير منهج سراج الهدى معي بنور
مشعشع، سراج الهدى معي بنور
مشعشع، سراج الهدى معي
الهدى معي بنور مشعشع. أحالة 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 أحالة. منان يا منان
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tumefurahi kwa dhikri na Mwenyezi Mungu awatengezeni mambo yenu. Tutaomba dua ya mvua, lakini kitu cha kwanza msameheane.
Haya dua bokea kadena ammo won awaliya walisamea yote kesan gara wal qulqullefedha walisamea ya wali.
Dunia walisamene awli afine
Jebi gafe.
Awli samene mo walirran kamnu mana.
La pili, msifanyane chuki na msameheane.
Lamesa chukinnen wala jibine onkas wal kaidina.
Wal kasa fudeno on kasa wal fudeno inshallah.
Lingine tafanya dua, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amwondoshee, na mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amwondoshee, na mwenye maradhi Mwenyezi Mungu amwondoshee, atupe kheri. Tukiondoka hapa tukirudi kule tupate sifa zenu kwamba kila kitu kimekwenda vizuri.
Inshallah bon dua kadena akrabi udden inshallah taala wotate kulinu midas aknuga wono worka kenge wote sayote hano midas de utu akas dargen inshallah taala.
Dua ambayo tutasoma ni dua ya Maulidi, imekusanya kheri zote ziko ndani. Ustadhi atasoma dua ya Maulidi. Baada ya hapo tutataka wazee wanne, watu wazima wanne waje watutilie Fatiha.
Haya dua maulida somna duboni amal maesuni mangudo gananguddet tadibete senkasa gananguddet fatafu sio
Ngudo afatama.
mangudo afur penawe mangudo afur tagananguddet fatano martu inshallah.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه رضي اقتراب من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقام العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع طرق قلبتنا بجميل راتك وسر وقايتك، وأن تبلغنا بشرف قرب إليك ولا تعبي بغاية أعمالنا، وتقبل منا ما تركنا في منياتنا وأعمالنا، وتجعل فترة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طريق اتباع من السالكين، ولحقك وحقي من المؤدين، ولهديك من الحافظين. اللهم إنا لا نطمع في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنون جميلة سنة إليك فلا تخيبنا. آمنا بك برسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا إليك مستشفين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعل من نصر هذا الحبيب وازرا ووالاه وظاهرا، وأما بركاته وشرفيته أولادنا ووالدينا وعلى قطرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وهذه امرأة الدين قائم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة معنا وصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين، واكشف اللهم كربة المكروبين، واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط هذا البلاد الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيد بتأييد من عندك نسأل المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الأسير من جميع البلايا، وفي اسمك من الذنوب والخطايا، واجعلنا يا رب في الأسير من جميع البلايا، وفي اسمك من الذنوب والخطايا، واجعلنا يا رب في الأسير من جميع البلايا، وفي اسمك من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك وفي خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على الحبيب المحبوب الأسلام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه من إليه منسوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل.
وسلم عليه صلى الله عليه وسلم. دوام في سبحانك اللهم في سلام واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك من أرسلك الله رحمة للعالمين، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين، آمين.
Aya mangudo magada gudubu.
Ila maanguddoo sun tokko garas ta'a sun Shariif Muhammad Maka.
Asema mmoja Sharif Muhammad.
أي ما شاء الله. بسم الله.
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jaarsa
Muhammad Mustafa.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
آمين.